Kama unatafuta kujipata, usijilinganishe na mtu ambaye anatafuta kurudi kwenye mstari, wala usijilinganishe na mtu ambaye hata bado hajaanza kujitafuta au hajui mstari upi unamfaa. Anayetafuta kurudi kwenye mstari, angalau anajua wapi pa kurudi, angalau ana sehemu ya kurudi. Ni tofauti na yule ambaye bado anajitafuta. Hawa watu wawili wako kwenye ulimwengu tofauti kabisa. Kwa hiyo hata ukiona uko na mtu na ukagundua nyote mnakitafuta kitu kile kile, usipende kujilinganisha, kwa sababu inawezekana yeye anarudi kwenye mstari na wewe ndo bado unajitafuta. Inabidi kila mmoja awe na mindset sahihi na mentality sahihi kulingana na hatua mlizozipiga kwenye kitu ambacho nyote mnakitafuta. Kinachowatofautisha sio kitu mnachokitafuta, ni hatua ambazo kila mmoja amezipiga kuelekea kwenye hicho kitu ambacho nyote mmekitolea macho. Na ndio maana kuna timu wanashangilia wanaposhinda mechi na wengine wanaumia wanapokosa ubingwa. Ni kwa sababu bingwa anaamini kwenye ubingwa hata anapopoteza mechi. Na pia ndio maana sio kila mtu anapoona maji anafikiria usafi. Wengine wanafikiria bustani zao za maua kwamba yananyauka, na wengine wanaona kiu, wanachokifikiria ni kunywa tu. Lakini wote wameona kitu kile kile. Zipime vizuri hatua zako. Unachokiona kikubwa kwako ni kidogo kwa mwenzako, na kidogo chako ni ndoto kwa mtu mwingine. Na kama bado unaamini kwamba aliyekutangulia anakunyanyasa, mwangalie mtu anayetamani maisha yako. Ndo utaelewa kwamba maisha ni safari na ulipofikia ndo hatua zako.